Kenya nchi yetu, Kenya nchi yangu, Kenya tunayoipenda, Kenya tunayoivunia ni Kenya ambayo mpaka sasa tunavyoongea imezidi kwa utekwaji nyara, yani vijana wetu wa 254. Sasa hii kitu ambacho kinaendelea ni utekwaji nyara ambao kizungu wenyewe wanaita abduction, of which ni kitu ambacho kimepigwa vita na kila mtu, na basi nikaona si mbaya leo tuje tuongelelee hili swala zima, ni vipi utekwaji nyara Kenya unafanywa na ni vipi utaweza kusimamishwa. Huenda ukaangalia kitu kama hivi ukafikiri kambe kama wewe haikuhusu, ama ukachukulia kwamba hilo ni swala rahisi ama nyepesi sana, in a way that wewe unajiona kambe kama you are not involved in that matter, in a way that wewe wacheki hizo ni habari ambazo hazinihusu. Lakini let me tell you that if you are from 254, hili jambo linakuhusu kwa njia moja ama ingine ile, kwa sababu siku zote wale ambao wametekwa nyara tunaoona kawaida ni watu ambao wanafanya business zao za kawaida, ni watu ambao wanafanya biashara zao za kawaida, maisha yao ya kawaida, yani vitu vya kawaida, na some of them hata hawajulikani kwa mitandao. Some of them ni watu ambao yani wako wa kawaida, si mati ni maarufu sana vile, lakini utasikia tu mtu ametekwa nyara, yani amechukuliwa, na ukiuliza amechukuliwa na nani, jibu ni amechukuliwa na watu wasiojulikana. Amepelekwa wapi? Amepelekwa kufichwa mahali pasipojulikana. Baada ya muda kidogo, watu wakianza kufanya zile what we call a demonstration, ili hao watu waweze kutolewa kule ambako wamefichwa, ndio pale baada ya siku mbili tatu wanatolewa, na wakishatolewa vile vile bado hawana ule uwezo wa kusema mbele ya public na kusema wapi walipokuwa wamefichwa, ama ni kitu gani na gani ambacho wamefanyiwa, ama ni nini na nini wameambiwa, ama ni nani aliyewachukua. Hilo ndio jambo ambalo linatesa watu mpaka leo. So my big problem hapa ambayo nitasema kiukweli ile realistic ni kwamba there's a problem in Kenya that watu wanaichukulia rahisi. We will do take it slightly, kwa sababu mtu anakuwa abducted, yani anatekwa nyara, na once akishatekwa nyara watu wanaanza kukemea hicho kitendo cha yeye mtu kutekwa nyara in a way that tunapata wanawake wana demonstrate, wanafanya maandamano ya juu chini kila mahali, lakini once akishaachiliwa basi ile amani inarudi, yani utulivu unarudi na maswali yanaisha, hakuna mtu yote ambaye anauliza maswali. Hilo ndio jambo langu kubwa ambalo mimi limenifanya leo nije kama KG Chipande tuweze kuzungumza, na nikukumbushe, kwa sababu najua wazi kabisa I have a lot of fans ambao wanaangalia video zangu, lakini shida wengi wao ni wajeuri, samahani, na ujeuri wao unakuja kwa sababu hawataki kusubscribe. You guys are always watching my video, you don't want to subscribe to my channel, I don't know why. Please subscribe basi your channel hapo, at least eka kitu cha kusubscribe hapo, afu tuendelee kwa pamoja. Thank you. Aha. So bana, kitu ambayo kiko ambayo kimetufanya tuje hapa kwa pamoja tuzungumzie kuhusu hili swala la utekaji nyara zima ni kwamba watu wamejisahau, nitasema hivyo. Na kujisahau kwa watu ni ile kwamba mtu akishakuwa yani mtu akishatekwa nyara, tunavyoongea sasa, mtu akishatekwa nyara, abducted, akishakuwa ashatekwa nyara sasa, once ile time ashatekwa nyara, tunapiga kelele, tunafanya maandamano, tuna demonstrate wanawake kwa wanaume, tunachuma matai kwa njia, tunafanya fujo zote, mpaka mwisho wa siku wale ambao wamefanya hicho kitendo cha kuwateka nyara wanawaachilia. Once wakishaachilia, sisi ambao tulikuwa tuna demonstrate ili wale waachiliwe, tunanyamaza sasa. Kwa sababu gani? Wameachiliwa. Ni sawa kabisa tunyamaze, lakini mimi nimekuja hapa kukwambia kwamba tunafanya makosa. Ile kunyamaza baada ya kwamba wameachiliwa ndio makosa makubwa ambayo yatafanya huu utekwaji nyara nchini usiweze kukoma, yani usiachike. Kwa sababu gani? They'll be always doing that. Kwa sababu gani? Wale ambao wanateka nyara mpaka sasa hatujawajua ni kina nani. Ni fununu tu za siasa, ni fununu za siasa. Kule ukienda utaambiwa ni mtu fulani, kule ukienda utaambiwa ni Gachagua, kule ukienda utaambiwa sijui ni George Natembeya. So ni fununu za kisiasa, lakini for real sense hatujapata mfumo tukajua wanaoteka nyara hawa vijana wetu ni polisi ama serikali kwa ujumla, ama wanaoteka nyara hawa vijana wetu ni opposition leaders, ama wanateka nyara hawa vijana wetu ni politicians ambao wanataka kupata mileage ama wanataka kuharibia serikali jina, ama wanaoteka nyara hawa vijana wetu ni watu kutoka Uganda, kwa sababu kama tunavyojua one of our bloggers kwenye Twitter pale X, George, alikuja akatuambia kwamba hawa vijana ambao wameteka nyara, some of them wanapelekwa mpaka wapi? Mpaka Uganda kule, wanazuiliwa kule for some few days ndio waregeshwe, baada ya kwamba huku kimewaka moto, baada ya kwamba demonstration huku zimewaka. Lakini sasa unapata tukishanyamaza kama vile Tunakosa majibu kiukweli, tunakosa majibu na tunakosa jinsi gani ya kujichunga sisi ya kuishi, kwa sababu sasa hii imekuwa sasa watu wameanza kuogopa. Hata mimi mwenyewe sasa hii kuna mtu alikuja akacomment hapa, nitaka hiyo comment kwa sababu I screenshotted that comment. Mtu akuja akanambia, "KG, vile vitu ambavyo unaongea hakikisha unabaki huko huko ambako huko, lakini ukishuka Mombasa tu hivi chuma uko nacho." So I was like, so you don't want me to talk about these things. Hivi vitu ni vitu ambavyo vinaumiza watu wengi, ni vitu ambavyo vinaumiza jamii, ni vitu ambavyo vinaumiza vijana wetu. Mtu anayetekwa nyara hatujui anafanywa nini kule. Some of us wanaenda kule, get to know my friend, serikali inaweza fanya kitu chochote, ama yule ambaye anakuteka nyara, kama amekuteka nyara wewe, amekutoa kwenye familia yako akaenda akakukalisha kule, tunajua amekufanya nini sisi, tunajua amekuambia usiseme nini na nini na haujasema mpaka sasa hivi. Some of these people wanatishiwa, wanaambiwa ukienda ukisema hivi na hivi na hivi, umefanywa hivi na hivi na hivi, tutakukujia. Yes, these things, hivi ni vitu ambavyo wanaambiwa. Some of them wanaweza dungwa hata sindano kule bila wenyewe kujua, sindano ya sumu iwaue polepole, after some few months, few years, halas. Some of them wanapewa chakula ambacho kina sumu ambacho kinawaumiza polepole, watakuwa watu na hospitali kwenda mguu na hospitali, mguu na hospitali kila wakati. Lakini unaona mtu ukianza kuongelea hizi story na kuzikashifu na kuanza kusema jamani, hichi kitendo ambacho kinafanyika sio sahihi, mtu anakufuata na kuambia, "KG, kile kitu nachokisema hakikisha unabaki huko, kwa sababu ukirudi Kenya uko nacho chuma." Sasa tukinyamaza, who is going to talk about these things whenever we as bloggers, as YouTubers, as content creators, tukisema tunanyamaza hizi story kabisa kwa sababu tunaogopa kuwa kutekwa nyara, tunaogopa kuwa abducted tukiingia Kenya, does it mean ya kwamba watu waendelee kunyamaza hivi na watu waanze kupiga kelele once wakishasikia mtu ametekwa nyara, lakini akisharegeshwa wanyamaze, wakati hawajui aliyemteka nyara ni nani, na hajui alimteka nyara kwa minajili gani, na hajui alipomteka nyara alimfanyia nini na nini na nini, na hajui kule alikopelekwa ni wapi? Ni jinsi gani tutaweza kustop hino story? Ni jinsi gani tutaweza kustop huu utekwaji nyara ndani ya nchi ukome? Hakuna, it's not possible kama ile root, ule mzizi wa utekwaji nyara wenyewe hatujaujua. Rais William Samoei Ruto aliweza kusimama jukwani na kusema kwamba mimi kama rais wa Kenya nitahakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anatekwa nyara kwenye hino nchi, na endapo wewe mtu wako wa familia ametekwa nyara, please make sure ya kwamba unaripoti hiyo kesi. Mimi kama rais nitaisimamia ili huyo mtu tujue ametekwa nyara na nani na amepelekwa wapi na ni kwa sababu gani, na aweze kutolewa mapema haraka inavyowezekana. Sio maneno ya KG hayo, ni maneno ya William Samoei Ruto. Je, amefanya? Je, amechukua hiyo hatua kama rais baada ya kwamba ametoa ahadi kwa wananchi ya kwamba nchi ya Kenya 254 haitawahi kuwa na sheria ama haitawahi kuwa na stori za utekwaji nyara? Juzi nimemsikia akisema kwamba anaambia wazazi walinde watoto wao na anaambia wazazi ya kwamba washughulikie watoto wao, wafundishe watoto wao adabu, kwa sababu watoto wao wamekosa adabu. We do understand, na hii yote ni kwa sababu yale matusi ambayo kwenye mitandao au ni kwa sababu ya vile vibwengo ambavyo watu wanamfanyia kwenye mitandao. Hatukatai kweli watoto vile ambavyo wanafanya makosa ili kumweka William Samoei Ruto kwenye jeneza, kumwonyesha amekufa, ili kumfanya amevaa sijui nguo za kutoboka toboka. Wale ambao wana create hizo picha, please stop it. Please stop it. Na it doesn't mean ya kwamba yule ambaye anafanya vile anastahili kutekwa nyara. Sidhani. Sahihi Kenya kuna makoti mangapi Kenya? We have a lot of courts Kenya ambazo mtu anaweza akachukuliwa akapelekwa kwenye koti. Baada ya kwamba ashapelekwa kwenye koti, kuna majudges na kuna malawyers. Acha yule judge ahukumu ile kesi kulingana venye yule kijana atatetewa na lawyer yake, ahukumiwe kule. Kuna koti au kuna jela ambazo watoto wadogo wanafungwa, achukuliwe apelekwe kule, atiwe adabu vizuri, kama mzazi wake ameshindwa kumtia adabu. Lakini kumchukua na kumweka sehemu fiche, mzazi wake asijue kama amepelekwa wapi, that's not good and that's very big wrong. Yani hiyo ni makosa makubwa sana, kwa sababu sasa humtibu yeye mtoto peke yake, unaumiza mpaka jamii yake, unaumiza mpaka mzazi wake, of which sio sahihi. Wewe kama serikali una uwezo wa kumchukua yule mtoto, ujue kabisa huyu mtoto wazazi wake wamemshinda, mpeleke kotini. Wazazi wake watajitetea vipi kule kotini? Washashindwa kujitetea, koti itamhukumu ile mtoto, atapelekwa kwenye koti ya watoto and under 18, under age, atapelekwa kule, atatiwa adabu kule. I'm very much sure akiketi 3 years, 4 years kule, akishatoka adabu yake itakuwa imechange, akili yake itakuwa isha change, hizi akajafanya tena vile ujinga, ule ujinga ambao alikuwa ashafanya. Lakini hii no story ya kwamba mtu anakuwa abducted, Alafu anapotezwa tu hivyo hivyo, anaenda mara unasikia mtu ameuliwa, unasikia mtu ametekwa nyara mpatikana sijui River Yala huko ameozea, unasikia mtu anatekwa nyara mpatikana sijui wapi ame. This is wrong, this is not right, haistahili kwa hivi, sio sahihi. That's not the Kenya we want. Hiyo sio Kenya ambayo tunahitaji. Tunataka ile Kenya ambayo itakuwa na uhuru, uhuru na way that kila mtu aongee kile kitu ambacho kinamuumiza. Juzi tuliona George Natembeya yule governor wa Trans Nzoia alikuja tu mbele ya umati vizuri kabisa, vizuri kabisa, na akaheshimu kila mtu, akafuata protocol, akasalimia kila mtu na akaongea kwa utaratibu kabisa na kumwomba William Samoei. Mwanzo alianza kumwambia kabisa Ruto ya kwamba wale watu ambao wako karibu na wewe ni wanafaa wakwambie haya maneno, lakini kwa sababu wamekataa ama wameshindwa kukwambia, mimi itabidi nikuongeleshe kwa sababu mimi siko karibu na wewe. Wale watu ambao wamekuzunguka, mimi kama gavana nashangaa wakija mahali kama hapa kwenye matanga na kuanza kutoa shida zao, kuanza kukwambia kwamba wanapitia hivi na hivi na hivi kwenye constituency zao. Hiyo inamaanisha kwamba wanataka tu waonekane na wananchi ya kwamba wanawatetea wananchi, lakini kila siku wamekuzunguka and they are not telling you the exactly thing whatever is going on on the ground. Lakini kwa sababu mimi siko karibu na wewe William Samoei Ruto, nitakwambia tu ukweli rais wangu ya kwamba wananchi wanalalamika, utekwaji nyara nchini umeendelea, umezorota. Wewe kama rais, hakuna hatua ambayo tumeiona mpaka sasa hivi ukiichukua kuhusiana na haya masuala ya utekwaji nyara. Twakuomba rais wetu uweze kutusaidia ili huu utekwaji nyara ukome kabisa kama ulivyoahidi pale awali. Maneno mazuri matamu kabisa ya heshima ambayo alimwambia rais wake, lakini kile kitu alichojibiwa maskini, walikuja vibaraka wa Ruto, walikuja vibaraka ambao wanamtetea William Samoei Ruto kwenye jukwaa, kina Joho, kina Kingi, kina Ichung'wah, name them, kina Spika Wetangula, walikuja wakampiga vita huyu jamaa na kuanza kumwambia kwamba sijui wewe mwenyewe George Natembeya ulikuwa unaua watu wakati wewe ni polisi, ulituambia watu kwa nini ulikuwa unawaua. Sasa kama wewe Ichung'wah, you as a majority leader in the parliament, unajua wazi kabisa muuaji ni huyu jamaa, unajua wazi kabisa mtekaji nyara ni Gachagua, na wewe uko kwenye serikali, na wewe rafiki yako ni William Samoei Ruto hivi head of state. Kwa nini usichukue hatua na ukawafungulia mashtaka ya watu ukawafunga? Chukua hatua, chukulia hatua watu. Msikuja hapa mkatuambia kwamba tunajua ambaye anafanya abduction Kenya ni nani, na mwisho wa siku mkisema mnajua ambao anafanya hiyo kesi ni nani, mnashindwa kuwashika. Mimi KG naweza nikasema sahihi, tunajua ambao wanafanya hizi story wanateka nyara wa vijana wa Kenya ni kina nani na nani na nani, lakini kwa uwezo wangu mimi, kwa sababu mimi siko kwenye serikali, hatuna uwezo wa kuwashika sisi kama wananchi wa kawaida. Lakini yule ambaye kwenye serikali akija akisema kwamba tunajua mwizi ni nani, tunajua anayeteka nyara ni nani, tunajua anayeua vijana ni kina nani, tunajua anayefanya hivi na hivi na hivi ni kina nani, basi hiyo tuna uwezo wa kumtukana na tukamwambia hajui kile kitu ambacho anakifanya kwa serikali, kwa sababu kama yeye anajua stori zote hizo ni nani na nani anayefanya, basi ako na uwezo wa kumfungulia mashtaki ama wa kumtumia maskari enda kakamatwe, na kama yeye anateka nyara watu ashikwe pia, aambiwe awatoe wale watu wote ambao wamewateka nyara, na aseme ni kwa nini anafanya hivyo, na ahidi ya kwamba atastop hata waiteka nyara tena vijana wa Kenya. It is what it is, guys. Please make sure you subscribe and share this video. It's KG Chipande.